Uhali gani msikilizaji wa 96.9 Zenji FM Radio, shukran kwa wewe ambaye unatusikiliza wakati huu, na ni wakati mwingine tena mwafaka ambao unatukutanisha sisi na wewe, na hongera kwako pia wewe ambaye unatusikiliza kupitia internet popote ulipo duniani. Unaweza ukamjulisha ndugu yako, anaweza kutusikiliza kwenye mtandao wa internet. Akifika kwenye Google andike radiotadio.co.tz/ZenjFM. Kwenye neno Zenji FM hakikisha pana i, hapo utakuwa unatusikiliza moja kwa moja kupitia mtandao wa internet na tunapatikana huko. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa muda huu wa saa 2 usiku na waungwana kutoka Alpha Herbal Clinic ambao wanapatikana Fuoni, njia ile ya Kisakasaka. Sasa ukishuka pale kituo cha polisi, mwisho kabisa kituo cha polisi, kabla ya kufika skuli, basi unatembea mbele kidogo na kisha upande wako wa kulia unakata upande wa pili, utakuwa unaiona hiyo njia. Lakini kama utashushwa skuli nayo unarudi nyuma kidogo and then utaifuata hiyo njia ya Kisakasaka wanakopatikana. Wapo wazi kituo hiki siku zote kuanzia kasoro siku ya Ijumaa tu. Kwa hiyo kuanzia siku ya Jumamosi mpaka Alhamis wako katika service kwa ajili yako. Siku ya jana walitujuza, lakini una nafasi ya kuwasiliana nao kwa namba 0778 94 12 63, 0778 94 12 63 na 0659 42 30 61, 0659 42 30 61. Mashehe wapo tayari hapa. Siku ya jana tuliangazia kwa lile ambalo linakwenda kutokea siku ya Jumamosi kwa upana zaidi, na yakaguswa mengi hapa, ikiwemo katika ulimwengu wa majini, na leo pia tulisema baadaye tutakuja kuingia. Faltafadhali Sheikh, karibu sana au tufungulie kwa siku ya leo.
Naam, shukran sana Sheikh, ndugu yangu Bwana Abedi. Ni kwamba tutaanza kama ilivyokuwa desturi. Nimkaribishe msikilizaji wetu wa Zenji FM 96.9 kwamba ni wakati sasa tunaingia katika jambo lilokuwa mubashara sana, na ninaye kijana wangu hapa anaitwa Sheikh Yusuf Juma, naye ndo atatufungulia gurudumu la kuweza kuwafahamisha wasikilizaji wetu Alpha Herbalist Clinic ni kituo cha namna gani. Karibu sana Sheikh.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, niwasalimie kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa wale ambao kwamba si Waislamu, habari za muda huu za usiku huu insha Allah. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama jambo la kwanza ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema zake alizotuneemesha ikiwemo neema ya kuwa hai mpaka muda huu kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naam, cha pili pia tuwashukuru hawa viongozi wetu wa nchi kwa jitihada zao na juhudi zao pamoja na ile kabineti yake nzima kutujalia katika nchi yetu hii tunaishi katika hali ya salama, utulivu na amani. Allah awape kila la heri.
Naam, amin.
Allah adumishe amani na utulivu katika nchi yetu hii, na pia Allah awajalie mwisho mwema.
Amin.
Naam, pia na wewe mdau wetu, msikilizaji wetu pamoja na mtazamaji pia, na upande wako wewe pia Allah atupe mimi na wewe kila lilokuwa lina kheri na sisi, na Allah atuepushe na kila la shari. Kwa wale ambao kwamba ni wagonjwa, Allah awaponyeshe maradhi yao ambayo kwamba yanawasumbua, lakini pia Allah atujalie sisi na nyinyi mwisho mwema. Wale ambao kwamba itakuwa wametangulia mbele ya haki, na wao pia Allah awasamehe yale makosa yao ambayo kwamba waliyafanya, na pia Allah awabadilishie makazi ambayo kwamba yatakuwa ni makazi bora mazuri kuliko yale ambayo kwamba walio wakiishi hapo mwanzo.
Amin. Amin.
Naam, mdau wetu, msikilizaji wetu pamoja na mtazamaji wetu, nikuambie kwanza mpaka muda huu watu ambao kwamba unakwenda kuwasikiliza kuanzia muda huu mpaka pale ambapo kwamba Allah atatuwezesha ni wale wapenzi wako, wale wataalam kabisa, vipenzi vyako ambavyo kwamba vinatokea pale Alpha Herbalist Clinic. Alpha inapatikana wapi? Alpha inapatikana Fuoni, Unapotokea popote pale, kama unatokezea shamba au unatokezea mjini, unapanda daladala ambayo kwamba inapita njia ya Fuoni. Utamwambia konda akuteremshe skuli ya Fuoni au kituo cha polisi cha Fuoni, au utamwambia njia inayoelekea Kisakasaka. Kama ukimwambia njia inayoelekea Kisakasaka, akishakuteremsha daladala atakuonyesha na njia ambayo kwamba inaendea Kisakasaka. Kama ukimwambia skuli ya Fuoni au kituo cha polisi cha Fuoni, katikati baina ya kituo cha polisi na skuli ya Fuoni, upande huo huo ambao kwamba ipo hiyo skuli, kipo nacho kituo, katikati hapo kuna njia kubwa kabisa, kuna njia ya lami ambayo kwamba inaendea Kisakasaka na inaelekea Kombeni. Hiyo njia, pembezoni mwa njia hiyo pana bodaboda, kuna kijiwe maalumu hapo wanakaa wale bodaboda.
Naam.
Utaifuata hiyo njia kama hatua 30 mpaka 20, mkono wa kulia chini ya barabara hapo utakuta mwembe mkubwa kabisa. Mkono wa kushoto kuna maduka 6, kuna nguzo ya umeme nyeusi, bango la Alfa liko mbele linakuangalia, limeandikwa kwa wino mwekundu na lina mshale linakuonyesha wapi Alfa inapatikana.
Naam.
Kwa maelezo zaidi una uwezo wa kutafuta kupitia namba za simu zifuatazo: 0 7 7 8 94 94 12 63. Narejea tena 0 7 7 8 94 12 63 au 0 6 5 9 42 30 61. Naam, Alfa inafanya kazi gani? Alfa ni kituo ambacho kwamba bora kabisa, ni kituo ambacho kwamba kinatibu zile tiba za kisuna kabisa dhidi ya mashetani, dhidi ya uchawi ambao kwamba umewekewa katika mwili wako na husda za shetani au za binadamu, gundu, mikosi, usda, nyumba ambazo kwamba hazikaliki, kuna njia hazipitiki, kuna kaka zetu, baba zetu, dada zetu tayari wana ile mihuri ya kichawi ambayo kwamba inajulikana kwa jina la chaletochi. Fika pale Fuoni pale kwa daktari wetu ufurahie huduma zetu, na maradhi yoyote ambayo kwamba yanakusumbua umekwenda kwa daktari, aidha hayajaonekana au yameonekana sababu yake, lakini kila ukijitibia unakuta maradhi yanazidi au yanapungua, lakini yanakuja tena, yanapona halafu yanakuja tena, halafu baadhi yao unasikia haya, kuna maradhi ya ukoo. Tunakwambia karibu sana Alfa. Alfa inafunguliwa lini? Alfa inafanya kazi siku zote kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis, isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa, ewe mdau wetu, unatakiwa wewe upumzike kwa ajili ya siku nyingine kuja pale kwa ajili ya huduma zetu. Lakini Ijumaa hiyo hiyo kwa sisi ambao kwamba ni wafanyakazi wa pale Alfa, tunakuandalia lile jambo la kibingwa kabisa. Kuna dua maalumu za kibingwa, dua kubwa, na kuna dawa maalumu za kibingwa kubwa kabisa ambazo kwamba zinaleta athar na zinaleta nataij, kwa maana ponyo, zinaleta ilaji, tiba katika miili ya binadamu dhidi ya majumba yao na miili na harakati zao zote kiujumla.
Naam. Naam.
Kituo kinafunguliwa saa 12 alfajiri, una uwezo wa kuja pale. Mwisho wa kazi ni saa 6. Lakini kama unakuja pale kwa ajili ya huduma, unakuja pale saa 3 uhakikishe imekufika pale kituoni. La, saa 3 uko nyumbani, upo njiani, tunakuambia pumzika, okoa nauli yako, okoa na muda wa kwako kwa ajili ya kuja pale siku nyingine. Jumamosi na Jumapili inakuwa kuna dua kubwa kabisa. Kuna kuwa na dua za kibingwa, tunamuelekea Allah tabaraka wa taala. Na Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis, baada ya kumwamkia Allah tabaraka wa taala kwa kumuomba ile asubuhi kama ilivyo kawaida yetu pale, tunamuelekea Allah, tunapeleka maombi yetu, halafu ndo tunaanza zile kazi. Unapata nafasi ya kwenda kwa daktari, unapata nafasi ya kwenda pale kwa ajili ya marejeo. Unafurahia zile huduma zetu za kisunna ambazo kwamba ni bora kabisa. Naam, kuna huduma maalum ambazo kwamba kuna ofa zinapatikana pale kituoni.
Naam.
Kuna ofa gani? Kwanza kuna watoto wale kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5, hawa wanatibiwa bure.
Naam.
Unachotakiwa wewe msimamizi, ewe mlezi, unafika pale kituoni, unamkatia kipande, unachukua cheti cha kwenda kwa daktari kwa mchango wa shilingi 10,000 za Kitanzania. Ukishafika tayari pale Tatizo lako limekwishajulikana, dawa yake tayari imekwishajulikana.
Naam.
Hapo atachukua dawa huyu mtoto bure, vikihitajika visomo atatibiwa bure mpaka anakwenda kupona kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, ikiwa ni mja wa kupona.
Naam.
Kwa wale wazee kuanzia miaka 65 na kuendelea, mzee huyu kama kawaida atakuja pale, atachangia kwenda kwa daktari shilingi 10,000. Baada ya kujulikana tatizo lake, shida yake, huyu atatibiwa kwa mchango wa 50%.
Naam.
Kama alikuwa alipia shilingi 40,000, basi atalipia shilingi 20,000 na atatibiwa mpaka tiba yake inakamilika. Naam, pia kuna ofa kwa wale ambao kwamba ni watoto kuanzia miaka 5 na kuendelea, mpaka kwa mtu mzima. Kuna wale wajane wanaotoka sehemu nyingine nyingine, Pemba, Da, hata nchi nyingine nyingine, kuna punguzo lao na ofa zao maalum. Na katika uzuri wa huduma zetu, ukishalipia zile hela zako za matibabu, wewe inakuwa tatizo lako bado limepungua tu, lakini bado lipo. Ukija mara ya pili unabadilishiwa dawa kwa gharama ile ile ambayo kwamba umechangia pale mwanzo.
Naam.
Fika kituoni ili ufurahie huduma zetu.
Naam.
Naam, kuna neema nyingine ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala ametuneemesha, ametujalia, ukiachia hii neema ya kuwa na daktari bingwa. Naam. Pia kuna neema ya kupatikana pale mafuta ambayo kwamba pendwa, mafuta bingwa kabisa ambayo kwamba imekuwa gumzo ndani ya nchi yetu na hata nje ya nchi. Ni mafuta gani? Ni mafuta ambayo yanayoitwa kwa jina la Azaitu Almubaraka.
Almubaraka. Naam.
Ni mafuta maalumu ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameyataja katika Qur'ani, akayasifia katika Qur'ani, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja, akayasifu, wanavyuoni wakayataja na kuyasifu kwa jina la Azaitu Almubaraka.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam.
Ni mafuta maalum ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameyabariki na ameanza kuyapia pale alipotuambia baada a'udhu billahi minashaitani rajim, watini wa zaituni, naapa kwa mtini na mzeituni.
Naam. Wazaituni. Ya salam. Ya salam.
Allah kwa nini asiapie mgaragara paka ambao kwamba ni mdogo kuliko mtini na mzeituni? Lakini pia hakuapia mvinje, ni mrefu sana kuliko mtini na mzeituni. Kuna miti minene, kuna miti madhubuti, lakini kwanza Allah alipoiapia miti hii akiwa na maana kuitukuza ile miti yenyewe, kuipa ubora na pia kuibariki. Na katika ubora wa miti miwili hii pia Allah tabaraka wa taala amewapa utume mitume miwili chini ya miti hii, Nabii Nuhu, Nabiullahi Ibrahim. Lakini pia Allah tabaraka wa taala haya mafuta, zile vile vitu ambavyo kwamba vinatokana na miti hii ambayo kwamba Allah ameitaja katika Qur'ani, yakachanganywa kwa jitihada zao wale wanavyuoni, wale wataalamu, wale wenye taaluma hizo na karama hizo, wakatohoa mafuta yakachanganywa, yakapatikana mafuta maalumu ya Azaitu Almubaraka ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani akaja akazungumza, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin.
Naam.
Kwa hakika tunateremsha ndani ya Qur'ani, kwa hakika tunataja vitu ndani ya Qur'ani, vitu ambavyo kwamba ni ponyo na rehma kwa wote ambao kwamba wanaamini. Kwa hiyo mafuta haya Azaitu Almubaraka tunakuambia kuna ponyo ndani yake, kuna rehma, kuna kinga ndani yake dhidi ya maradhi yote ambayo kwamba yanamsumbua binadamu. Na maradhi yako aina mbili, kuna maradhi haya ambayo kwamba ya kibiolojia na kuna maradhi ambayo kwamba ya kisihiria ambayo kwamba amesababisha mtu binafsi au amesababisha shetani. Haya maradhi aina zote kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kupitia mafuta haya Azaitu Almubaraka unakwenda kupona. Ikiwa wewe una gesi sugu, unaumwa na kichwa sugu ambacho kwamba hakisikii dawa, una presha, una sukari, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, mwenye sukari anaambiwa asitumie mafuta, lakini mafuta haya Azaitu Almubaraka kupitia karama, kipaji na utukufu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameajalia mafuta haya, hata kama una presha gani, una uwezo wa kutumia mafuta haya, bali yasikudhuru, inakuja kuwa ni ponyo, kama ambao kwamba wamefika pale kituoni wakajipatia mafuta haya Azaitu Almubaraka, wakenda wakajionea wenyewe. Lakini hata kuna yale maradhi ambayo kwamba yamesababishwa na shetani, ikiwa kama hayo ya kibiolojia kama nilivyozungumza, ikiwa ni maradhi ambayo kwamba ni ya kisihiria, wewe unaota unarukaruka, nyumba haikaliki, baadhi ya wanaume wale ashabab Ukimuona huwezi kufikiria, analalamika, anasikitika kuhusu chakula cha usiku, kile kilimo cha usiku yeye na mwenzake unakuta haipatikani vizuri. Aidha anapata ladha, lakini akitaka tu kile chakula kula, akitaka ile kulima, tayari nguvu zimekatika. Au tokea mwanzo hana hamu na mwenzake, bali ana hamu na watu wengine. Unaambua huyu mtu hana kizazi, lakini huko mwanzo kabla ya kuoa ana watoto watatu wanne. Tunakwambia wewe fika pale kituoni, jipatie mafuta haya bora kabisa pendwa ya Azaitu Almubaraka. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala utakwenda kupata ponyo katika mwili wako.
Ya salam. Naam.
Na mafuta haya Allah tabaraka wa taala ameyataja katika sura nyingi sana, ikiwemo Suratul An'ami aya 94 99 kule ameyazungumza.
Naam. Naam.
Sura hiyo hiyo Suratul An'ami akaja akaendelea kabisa kuzungumza katika aya 141.
Naam.
Lakini pia mafuta hayo hayo Allah tabaraka wa taala akaja akayazungumza tena ile miti ambayo kwamba imechanganywa yale mafuta yakapatikana mafuta ya Azaitu Almubaraka katika Suratu Nahli aya ya 11.
Naam. Naam.
Bali Allah akaja akakazia akayamiminia baraka na sifa tele katika Suratu Nuri aya ya 35, Allahu nuru samawati wal ardi.
Ya salam. Naam.
Akaendelea mpaka mwisho pale, akaja akagongea kabisa, akaja akasema nurun ala nuri.
Ya salam.
Haya mafuta ndani yake kutokana na kipaji na uwezo ambao kwamba Allah ameajalia mafuta haya yanapatikana nuru ndani ya nuru.
Naam. Ya salam.
Haya mafuta yenyewe inakuwa ni ponyo juu ya ponyo dhidi ya maradhi ambayo kwamba wewe yanakusumbua, ikiwa ni kibiolojia, kuna kafara zile ambazo kwamba zimepigwa njia panda, kuna tego zimetegwa njiani, wewe ukapita ukakanyaga, ukashtukizia tayari mguu wako una matatizo, umevimba, umepoza, au kuna masala mengine mengine yamejitokeza. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kupitia karama na kipaji na utukufu wa mafuta haya Azaitu Almubaraka, matatizo yako hayo unakwenda kupona. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akazungumza, kulu azaita, kuleni mazaituni, wadahinu bihi, na mafuta yake mpigie mswaki, na mafuta yake mtumie munywe, na ule mti wake pia mpigie mswaki.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini? Anasema fa innahu, kwani hakika ya vitu hivi vinatokana na mti ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameubariki.
Naam. Min shajaratin mubarak.
Na katika Qur'ani pia Allah akazungumza min shajaratin mubarakatin zaitunatin, kutokana na mti ambao kwamba Allah ameubariki, mti ambao ni wa mzaituni.
Naam. Mubaraka. Ya salam.
Katika maajabu kabisa yanayopatikana katika mti huu wa azaitu almubaraka, unapotumia, unapopakaa wewe katika kiganja chako cha mkono, mtu yoyote ambaye kwamba ana kibwengo, anapandisha pandisha, anaripuka ripuka, amejificha popote pale ambapo kwamba yupo, unapakaa kwenye mkono wako, unamwekea kwenye paji lake la uso.
Naam.
Hichi kiganja unakiweka baina ya pua na paji lake la uso, vidole vyako unahakikisha vimemkamata vizuri pembeni.
Naam.
Huyu mtu hakikisha na wewe mwenyewe umejipanga. Kinyume na hivyo utapinduka wewe kwanza, halafu baadaye yeye atafuata. Kwa nini? Inakwenda kumtoa yule jini kokote kule ambapo kwamba amejizika alipo na anadhihiri kwa ajili ya kuja kurejesha mashambulizi.
Naam.
Lakini kwa karama, kipaji, utukufu wa mafuta haya unakuta unakwenda kupata ponyo la hali ya juu. Naam, tusiende sana huko kwa sababu na muda nao pia unatuacha, lakini tukuambie mafuta haya yanapatikana kwa sadaka, kwa mchango wa shilingi 10,000 za Kitanzania, chupa tatu.
Naam. Naam.
Tunasema huu ni mchango kwa sababu wanavyuoni wameyaita azaitu dhahabia, alhukamai wakaita mtetezi wa wanyonge, na pia wakaja wakaita daktari wa nyumbani.
Ya salam. Naam. Naam.
Tatizo lolote ambalo kwamba limetokezea usiku, mtoto ameripuka ripuka, mtu amepandisha pandisha, kuna tatizo limetokezea, umekuta mambo ya kiajabu ajabu, mtu kapenya kapenya pale ukutani, paka amepita, wewe ukirashia rashia kidogo kila kitu kinakwenda kukaa sawa, unakuta ina faida nyingi, faida kubwa kabisa.
Naam. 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 Naam.
Fika pale kituoni, fuoni kabisa, uje uchukue haya mafuta yako pendwa kabisa, ili uone mwenyewe, upate mafanikio mwenyewe katika masala yako ambayo kwamba yanakusumbua.
Naam.
Naam, leo tuna siku ya Alhamis, kesho ni siku ya Ijumaa, kesho kutwa Allah akipenda tuna siku ya Jumamosi.
Naam. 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 Naam.
Msikilizaji wetu, mdau wetu, mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa redio yetu hii pendwa, tunakualika katika mambo yetu.
Naam. Naam.
Pale tuna mambo yetu, tuna jambo letu kwa kila siku ya Jumamosi.
Naam. Naam.
Na Jumamosi hii Allah akipenda, kutakuwa kuna jambo maalumu, kutakuwa na dua maalumu na dawa maalumu ya msukuma adui.
Naam. Naam.
Lakini kabla sijaingia katika siku hii ya Jumamosi, nigusie kidogo siku ya Jumapili.
Naam. Ndio.
Jumapili kunakuwa na dua kubwa kama nilivyozungumza na dawa kubwa pia kama tulivyozungumza.
Naam.
Kuna kombe maalumu linaitwa Almahwa ambalo kwamba linakwenda kufanya kazi katika masala mazima ya ufahamu.
Naam.
Una mtoto wako, una ndugu yako ana felifeli shule, mambo hayaendi vizuri chuoni, ukimtuma dukani unamtuma chumvi anakuletea sukari na mengine mengine. Wewe mzee unaweka pesa mwenyewe sehemu, unasahau wapi umeweka, unasahau sahau mara kwa mara, unaghafilika mara kwa mara. Watoto wakifika shule unakuta no signal, hawaoni nini wanasoma. Ubaoni pameandikwa vizuri, lakini anaona chenga chenga. Tunakuambia fika pale kituoni siku ya Jumapili, pata kombe hili maalumu ambalo kwamba litakuja kuzungumzwa hapa siku ya Jumamosi, vipi linafanya kazi, linakuwa vipi, ili upate kupata faida nyingi, mambo yaende vizuri biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam. Naam.
Linapatikana kwa mchango wa shilingi 3,000 za Kitanzania.
Naam.
Lakini Jumapili hiyo hiyo pia kuna fusho maalum, unaondoa tatizo lako katika masala ya ufahamu, kusahau na kughafilika ghafilika, lakini pia ile kuripuka ripuka, matatizo mengine ambayo kwamba amesababisha shetani, nyumba haikaliki.
Naam. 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 Naam.
Kuna buhuri maalumu inaitwa buhuri shari. Kama tunavyokuwa tunazungumza, tupo kwa ajili ya kusaidia wanyonge.
Naam.
Hizi dawa tuna uwezo wa kuuza 50,000, ukaja ukachukua ukatumia bila ya wewe kujuta, bali ukafurahia. Lakini kwa kuwa tunasaidia wanyonge, tunasaidia wale ambao kwamba kidogo hali zao ni duni, tunakuambia hii buhuri maalumu inapatikana pia kwa mchango wa shilingi 3,000 za Kitanzania.
Naam. Naam.
Nyumba yako haikaliki, unaona wanyama wa kiajabu ajabu, fika pale, chukua kombe hii maalumu, watoto wanaripuka ripuka, jipatie hii buhuri maalumu kwa ajili ya faida kubwa ambazo kwamba zinapatikana biidhnillahi alkarim. Naam, muda unakwenda.
Naam.
Siku ya Jumamosi kama tulivyosema kuna mambo mengi, kwa hiyo nikupe tahadhari kidogo tu, nikugusie kidogo tu kuhusu hii siku ya Jumamosi, kuwa na dawa maalumu ya msukuma adui.
Naam. Naam. Naam.
Siku ya Jumamosi kwanza, ewe mdau wetu, msikilizaji wetu, mpendwa wetu, tunakuambia kwanza jiandae vya kutosha, kwa sababu pale unakuja vita vitani, vita dhidi ya wanga, vita dhidi ya majini, vita dhidi ya mardhi ambayo kwamba wamepewa jina au tumempa jina la adui ambaye kwamba anasumbua katika maisha ya binadamu.
Naam. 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 Naam.
Kuna dua kubwa pale ambayo kwamba inakwenda. Wewe ujiandae mwana mama, ewe dada, ewe mama, vaa suruali vizuri, vaa baibui ambalo kwamba itakuwa haliko wazi.
Naam.
Hata kama unajiona wewe ni mzima, unaweza ukaja ukaripuka pale ukapandisha bila ya wewe kutarajia, kwa sababu matatizo yako mengi, na anayetuma na yeye anakuwa ni mtaalamu, anawafungia. Fika pale kwa ajili ya kufurahia, na pia upate hii dawa yako maalumu ya msukuma adui. Kwa nini? Dawa hii anayepata atajuta na anayekosa pia atajuta. Kwa nini?
Naam.
Atajuta aliyepata kwa sababu atakuwa amechukua kidogo, matatizo ana mengi, jamaa zake wana matatizo au hawaumwi, matatizo yako mbali, ile kukua kwao kule hawaumwi, unakuwa unapata kinga dhidi ya matatizo yao, na yale matukio ambayo kwamba unayapata ndo utajuta kwamba wewe umechukua kidogo, wakati inafanya kazi kwa muda mchache, tena chap chapu na athari zake ni kubwa. Lakini wewe ambaye kwamba hujapata utajuta, kwa sababu utapata kusimuliwa hii dawa msukuma adui imekwenda kufanya nini, aliyekwenda kutoa siri ambayo kwamba iko ndani ya tumbo lake, utakuwa unazishuhudia. Sindano zinatoka, hirizi zinatoka, wewe dawa hujachukua, na wakati huo ambao kwamba wewe dawa unahitaji itakuwa imemalizika na pakuipata itakuwa huna. Kutokana na muda, mimi niishie hapa, nimkaribishe Sheikh Dr. Sheikh Gunda, au kama na mtangazaji atakuwa na moja mawili ya kuchangia hapo.
Naam. Naam.
Mimi niishie hapo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakati tunataka tumkaribishe shekhe, ni kukumbushe tu ya kwamba hawa waungwana Alpha Herbal Clinic wanapatikana Fuoni polisi pale, yani ukishuka pale sasa kuna njia ile ya kisakasaka ukiifuata, ni rahisi zaidi kufika kwenye kituo chao, na kama unashuka upande huu wa skuli pia utarudi nyuma kidogo tu kama umetokea mjini, ila kama unatokea shamba yoyote kutoka kusini Utaenda mbele kidogo utakutana na hiyo njia, ndio barabara miongoni mwa barabara kubwa za lami pale zinazoelekea Kisakasaka.
Naam.
Lakini nilikujuza kwamba una hiyo fursa ya kuwasiliana nao kwa kuuliza, kuhoji au kutoa taarifa yoyote kwa namba 0778 94 12 63, 0778 94 1263 na 0659 42 3061, 0659 423061.
Naam.
Kumbuka Alpha Herbal Clinic wako wazi siku zote kasoro siku ya Ijumaa tu, ndio siku na ni sikukuu hiyo, unaelewa, kwa sisi wa imani ya Kiislamu.
Naam.
Kwa hiyo watu wanapumzika na mambo mengine, wamekupa mapumziko pia. Ofa zao wamezitangaza vyema, haswa ile ofa ya mtoto. Lakini siku ya Jumamosi imeitwa ndio siku ambayo watu wana jambo lao na kazi itakuwa kubwa kwa wale ambao wana matatizo ya shirki na mengine. Yupo hapo, nimeambiwa dawa ambayo itakuwa inaitwa ni msukuma adui.
Adu.
Kwa hiyo jambo linafanyika siku ya Jumamosi.
Naam.
Naam, huyo ndiyo Sheikh Abdallah Gunda amemalizia kusema kama hivyo, ufike pale Alfa kwa ajili ya kuchukua zawadi yako pendwa ya msukuma adui. Na kwa nini tunasema kama hii ni zawadi? Kwanza, mdau wetu mtazamaji na msikilizaji, ningependa unifahamu pale sisi hatupo kama vituo vingine, kwamba pale wewe uje muda ambao kwamba wewe unataka, kwa sababu kuna watu wana shida zao pale, wanakuja kina dada, kina mama ambao kwamba wameacha wake nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo fika pale mapema upate huduma mapema, ili ikifika saa 4 dua imemaliza, kila mmoja anarudi nyumbani.
Naam. Naam.
Labda hiyo unakuja kuchukua hii zawadi pendwa.
Naam.
Sasa kwa nini tukasema hapa inakuwa tunakusaidia kwa hii mchango wako wa shilingi 10,000 za Kitanzania kuchukua hii dawa maalum ambayo kwamba inajulikana kwa jina la msukuma adui.
Naam. Naam.
Hii dawa endapo utaichukua tu na kuiweka katika kinywa chako, inatembea mpaka tumboni.
Naam.
Baada ya muda mchache tu, ule uchawi ambao kwamba mchawi amekuja amekulisha, kwa sababu tufahamu kwamba mtu kama mtu hawezi kupita ukutani, ila kuna makubaliano na mkataba maalum baina ya huyu binadamu na jini juu ya kumridhisha katika yale masala ambayo kwamba binadamu anayataka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo baada ya makubaliano hayo watazungumza aje akulishe wewe, watachukua vitu fulani, atakuja atakuwekea tu katika mdomo kile kitu ukishakula tu, aidha umeota unakula au hukuota, kinasafiri mpaka katika sehemu ambayo kwamba yule mchawi, yule jini aliyepewa ile kazi pale ilipotakikana.
Naam. Naam.
Sasa unapochukua dawa yako hii ya shilingi 10,000 ya msukuma adui, ikishafika katika sehemu husika, baada ya muda mdogo tu inakwenda kutoa ile herizi ambayo kwamba yule mchawi, yule shetani amekuja amekulisha zile takataka ambazo kwamba umelishwa, ule uchafu kabisa, watu wanalisha vitu tofauti tofauti, vinakwenda kutoka kwa muda mchache tu baada ya kutumia hii dawa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Adui. Naam. Naam. Naam.
Lakini pia kuna watu wengine wanaota ndoto mbaya mbaya.
Naam.
Mtu akifumba jicho tu anaitwa nafukuzwa na wanyama wakali wakali. Mtu akifumba jicho tu anaota kama alivyosema hapa Dr. Shegunda hapa, mtaalamu, anaota anakula chakula cha usiku, anaota anaolewa, ananyonyesha, au mfano wake yupo katika sherehe za harusi, anavishwa pete, anachumbiwa kule baharini, anafatana na mwanamke mzuri, au kama mwanamke anafatana na mwanamme mzuri.
Naam. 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 Naam.
Tunakwambia wewe tayari upo katika posa ya watu au ya jini maalum, tayari umeolewa na jini maalum. Fika pale kituoni siku ya Jumamosi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Ufike pale mapema kwa ajili ya dua ambayo kwamba inapatikana pale, na uchukue zawadi yako hii ya msukuma adui, ili yule adui ambaye kwamba ameingia katika mwili wako, ikiwa ni adui wa maradhi au adui wa shetani au adui mwingine kama kina Husna na wengine, ili aende akatolewe kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala kwa muda mchache tu baada ya wewe kutu.
Naam. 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 Naam.